Westv, tazama ilivyo.
Pili ya Westv Staftahi, kama unavyoelewa, siku ya Jumatano kwenye awamu hii ya pili, kwa mara nyingi tunaangazia masuala wanayotekeleza wanawake kwenye nyanja tofauti tofauti, na hivi leo tunao Pamela Naumo na Bi Roslyn Wechuli ambao ni viongozi wa chama ama CBO ambao watakuwa wanaweza kutupa taswira tu ni kipi kinaendelea kule, akina mama wanafanya nini ili kuweza kujiendeleza, kujiimarisha maishani. Na wapo studioni, niwape nafasi kujitambulisha kwako, tukianza na Bi Pamela Naumo. Karibu sana, jitambulishe kwa mtazamaji, wewe ni nani na unatoka wapi, unafanya nini?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Pamela Wambungu. Natoka Navakholo na nimesimamia kikundi kinaitwa Bumulusi CBO. Bumulusi ni kikundi cha wamama 30. Tulianza hiki kikundi mnamo mwaka 2007 na tulianza na watu wadhamini wanaoitwa AED Speak for the Child. Tukafanya nao miradi ya afya kwa jamii kwa ujumla afya. Alafu tulikuwa tunatembelea watoto, wamama wajane, wamama wa mayatima. Kutoka hapo walipoenda tukaona tujiendeleze kwa sababu ya ule ujuzi walikuwa wametuachia, mafunzo mazuri walikuwa wametupea. Tukajiendeleza hivyo, tukapata wadhamini wengine wanaitwa IPAS. Ndio sasa tunaendelea nao kwa sasa na bado tu kwa hiyo shughuli ya afya kwa ujumla. Na saa hizi tujihusisha nacho sana ni mambo na mambo ya vijana wetu au wachanga, wasichana wachanga na mimba za mapema.
Naam, shukran. Tutakuwa tunarejea pale uweze kutuelezea zaidi.
Asante. Asante.
Bi Rose Wechuli, wewe unatoka wapi na jukumu lako kwenye kikundi hiki ni lipi?
Yes. Kwa kweli kwa majina naitwa Rose Wechuli, natoka Pomlo CBO. Kazi yangu haswa ni organizing secretary kwa chama, na tumefurahia sana kualikwa mahali hapa West Media. Asante.
Ukiwa pale kama organizer, kazi yako inakuwa ni kufanya nini haswa?
Kufanya mipango, kuangalia vile chama inaendelea, tukiwa na miradi naangalia inaendelea namna gani.
Naam, shukran. Nirejee kwa Chair Lady Bi Pamela.
Yes. Yes.
Kikundi hiki nini kiliwasukuma kando na ile kuona kwamba kulikuwa na mhisani pale akaja akawashika mkono kuelekeza kwenye mambo fulani fulani, labda ni nini kiliwasukuma? Maanake unasema kwamba mhisani yule mwanzo aliondoka, nini kiliwasukuma kwamba muendeleze kikundi hiki?
Yes. Ama kweli tuliona kazi yake ambaye alikuwa ametuanzisha ndani yetu na kwa jamii kwa ujumla ilikuwa inasaidia wamama walikuwa wameamka kiasi. Tulikuwa na mambo ya magonjwa na watu hawakukuwa wanajua wanajitambua vizuri waelekee wapi. Na tulipoanza kuwatembelea, kuelekeza, kuwaambia jinsi ya kushughulika na afya yao wenyewe, tukaona wanashikilia vizuri, na hivyo tukaona jamii yetu imeanza kuinuka polepole, wanajielewa. Na pia hawakuwa wanajua namna ya kujitafutia kama wamama, mtu labda apate chakula kwa familia yake, tukawapa hayo mafunzo, wakajua kujisimamia na tukaanza kuona wamama wakiinuka vizuri. Hivyo sasa tukaona lazima tu tushikilie huu mradi tuende nao mbele.
Naam, ukizungumzia kwamba mliwasaidia hasa sana wale akina mama kwenye swala zima la afya, ni kitu gani mlikuwa mnafanya kuhakikisha kwamba labda afya zao zinaimarika, ama nini haswa mlikuwa mnafanya ikija kwa swala zima la afya?
Yes. Tulikuwa tunawatembelea kwa kila, kuna, yani sasa kwa hao wamama 30, kuna wale wanaenda chini kwa kijiji na kuna wale ambao walikuwa wanafanya kazi ya supervision wakiwasaidia waende waangalie mama anaishi aje na watoto wake. Ako na ile nini ya kuweka vyombo akishaosha, ako na waya ya kuweka nguo, ako na vile anaweza, ako na choo na anakitumia vizuri, chakula yake anatengeneza namna gani.
Naam.
Ako pengine na kipanda ka shamba anaweza panda mboga, nyanya, vitunguu za kumsaidia ili apate mapato kidogo kidogo hivi. Sasa tulikuwa tumegawana kila mama au wa chini, mama alikuwa na nyumba karibu 15 zenye anasimamia. Na tukahakikisha kwamba Navakholo yote tunashikilia hizo nyumba zote.
Ndiposa tukaitwa CBO sasa. Yes.
Bi Roslyn, pia wewe umekuwepo tangu mwanzo mradi ule wa kutembelea kina mama, sio?
Ndivyo.
Aha, labda katika kule kutembea na kuhakikisha kwamba wanakuwa na afya nzuri na vile vitu ambavyo amevitaja Bi Pamela, nini labda uliweza kujifunza katika kipindi kile unatembelea wamama hao?
Kwa kweli hawa mama wetu hawakuwa na maarifa ya kujisimamia nyumbani. Ungekuta kwamba mama alikuwa tu na nafasi kama shamba yake, lakini hata hakuwa anajua kuitumia vyema. Sasa ndiposa hawa mama wenye wako chini kwa vijiji tulikuwa tunawaita mentors. Sasa hawa mentors walikuwa wakitembelea nyumba kwa nyumba on weekly basis. Sasa kutokea pale hawa mama wakajiunga pamoja wakaform kitu kama support group. Kwa hiyo support group walikuwa wanachanga pesa ya merry-go-round kujisimamia na watoto wao. Tena ikajifunza kwamba hawa watoto wetu walikuwa wengi wanaangamia, walikuwa na hii maradhi kwashiorkor ama niseme marasmus kwa ajili ya lishe isiyo bora.
Lishe bora. Naam.
Sasa tukawafunza kwamba mtoto at least inafaa apate chakula mara tatu kwa siku na iwe balanced diet.
Naam.
Kutokea pale tukaona magonjwa ikaanza kupungua. Nikajifunza mengi kwamba kumbe hawa mama walikuwa wamekosa masomo ya kujiendeleza kwa vijiji.
Bi Pamela, wakati mnafika kwa boma la mama huyu mnapata kwamba labda hana choo, labda hana chakula, vitu hivyo ulivyotaja, mnafanyaje kumsaidia?
Kuna hakika kuna wale ambao ungefika hata uone ya kwamba most of them walikuwa wale ambao pengine wamefiwa. Tulichaguanga zile nyumba ambazo ziko vulnerable sana.
Naam.
Unapata pengine mapato hana. Na hata ukimwambia inatakikana ukuwe na choo, anakuuliza sasa hata nitaanzia wapi? Hata choo yenyewe sijui nitafanya namna gani ndio nipate, hata chakula ya watoto sina. Sasa ukiniambia mambo na choo tena sasa itakuwa changamoto. Sasa wakati kama huo tulikuwa tunawafunza, si ati anabaki venye bwana yake alikufa, at least kuna watu wengine walibaki kwa hiyo boma. Pia tunawaongelesha jinsi ya kusaidia huyu mama.
Naam.
Tukiona ikienda zaidi zaidi kwa zile vikundi ambazo tumewaweka pamoja, tulikuwa tunawafunza kusaidiana. Mtu hata mwenye anaweza leta msumari, mwingine alete mti, na wanafamilia pia wachangie kitu ili tutengenezee huyu mama awe na choo, mahali pa kuenda, ama apate mbegu ya kupanda venye anaweza panda asaidie familia yake.
Naam.
Yes, kwa kuwa tu peke yake tu kujisimamia peke yake, wengine wengi hawakuwa wanaweza.
Na tukisalia pale kwa wale mama ambao ni wajane, kwamba mnapata pale ana matatizo chungu nzima.
Yes.
Unajua kwamba wajane sasa hivi tukizungumza wanapitia matatizo mengi sana. Unapata kwamba wewe umesema kwamba mnaita wale watu wa jamii, na jamii inaonekana kwamba ndio mwanzo au ndio adui wa hawa wajane. Inakuwaje kwamba mnaenda katika familia mnapata huyu mjane, kisha inakuwa rahisi kwenu kuconvince wale wanafamilia, alafu wanakuja kumpa support? Na katika pita pita zenu wajane katika eneo bunge la Navakholo na Kakamega kwa ujumla, mnahisi kwamba wako sawa ama bado wanapitia matatizo?
Ama kweli si wanajamii wote wako upande wa kuwadhulumu, ni wale wachache.
Naam.
Lakini sasa tulijaribu tena kuwafunza haki zao. Wakikaa kwa vikundi tunawafunza haki zao.
Naam.
Wewe kama umefiwa kama mama, uko na haki ya kupata hiki na hiki kupitia mlango huu. Tunawapeleka hadi kwa ofisi ambayo wanatakana wapate haki zao. Sio ati tunawaacha tu hivyo ama tunaambia wanajamii wengine. Unajua kuna wengine watakubali tu mkiwa hapo tutamsaidia.
Naam, naam.
Wakati mnatoka pia wanarudi nyuma. Lakini ukishapatia mtu, ukimwambia haki yako ni hii na hii, na ukitaka kupata kitu chako fuata hapa. Hivyo walikuwa wanafaidika. Alafu saa hizi hali yao si mbaya sana, kwa sababu kuna wale sasa wanaelewa. But kuna wale bado, wale ambao unajua kuna mtu pia hataki kujituma, ni yako na ule uoga tu.
Naam.
Bado wanasumbukana, lakini si wengi sana, wachache. Na bado ndio tunawaleta pole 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 pole. Yeah.
Bi Rose.
Tena kuongezea, unajua sasa kifo nayo imekuwa mingi sana.
Naam.
Kuna wenye tulianza nao kwa mradi, pengine hao wako na knowledge kidogo, lakini hao wenye wamefiliwa tu juzi juzi, kuna wachache, lakini wenye wanatufikia, sababu tuko na ofisi pale Nambacha Market, kuna wengi wenye wanajua hiyo ofisi, tunashughulika na kazi mingi. Sasa wengi wao huwa wanajituma, alafu kupitia kwa Chief Barasas pia huwa tuna mafunzo pale, huwa tunaalikwa kwa Chief Barasas, alafu tunaongea mambo na inheritance. Tuko na masomo yenye walitupitisha, si pia huwa tunawapitisha. Sasa sioni kama wakiwa na shida, si wengi, ni wachache.
Sio. Na tukisalia pale kwa ile swala la inheritance, manake hapo ndo kunatokea mambo mengi sana na wanafamilia wa ule mjane, unapata kwamba sasa haezi aka access mali ya mumewe, anaishi kusukuma left, right and center. Labda mnafanya nini kuhakikisha kwamba hawa wajane hawahangaishwi na familia na wanapata mali ya waume zao waloaga?
Tuko na kikundi tena inaitwa Roots. Sasa tukiona imeshindikana tunawalingi huko, nao wanawapeleka tu mpaka mwisho, hata kama ni kotini wanawasimamia mpaka wahakikishe hawa mama wamepata haki yao.
Naam. Labda Bi Pamela, kando na kuhakikisha kwamba wamama hawa mnawaelimisha, wanajua haki zao na kuungana na jamii kwa ajili ya kuwasaidia, labda mnawasaidiaje tena kivingine kuhakikisha kwamba maisha yao yanaendelea? Manake kuna wale wajane ndio na hata ile mali ya mzee haipo.
Kweli.
Kuna wale ambao hata mzee hakukuwa na kitu, huwezi sema ati hata kuna kile kitu cha kurithi ama shamba ilikuwa kidogo.
Naam.
Sasa unapata kuna watoto wanataka chakula, kuna watoto wanataka kusoma. Sasa na wengi hawana ile, yani kumwambia kuna pesa fulani mahali labda ya CDF ama ya msaada fulani, unaona yani hata kuingia kwa ofisi pia ni shida.
Naam.
Sasa hao huwa tunawafunza polepole, tunawaelekeza, tunasema hii ni haki yako. Ukienda mahali fulani kwa ofisi ya CDF utapata huko msaada. Utajaza tu, ni kujaza tu form na unapeleka na wana approve, wanajua tu kwamba kwa sababu assistant chief anajua wewe ulifiwa. Utapata tu kazi yako itakuwa rahisi. Sasa kuna wale ambao wanaelewa na wale ambao pia bado wangali na ule uoga, inabidi wengine tu wafanyie. Unaona, unaomba stakabadhi zake, unamjazia form, unaenda kwa ofisi ya CDF. Akishapata mara ya kwanza atajua, oh, kumbe hii pesa iko na ni mimi tu sijitumi.
Naam.
Yes. Alafu kuna zile pesa zingine zinakuja labda kama ni za usaidizi kutoka sehemu zingine, ukisikia mahali pia unampelekea ujumbe, kuna pesa mahali wanataka mtoto hivi na hivi na hivi. Ukishamfikishia unapata, akishapata anachanuka. Akishafaidika kidogo anajua, oh, kumbe mimi mwenyewe nilikuwa naogopa tu.
Kuna utamu huku. Naam.
Kuna utamu mahali nikienda nitapata.
Naam.
Yes.
Naam, tukisalia kwa swala hilo la wajane, kuna jambo moja ambapo unajua kwamba jamii za eneo la magharibi huku Western kumekuwa na hili swala whereby unapata kwamba mume akifariki, jamii inataka, familia inataka kwamba labda mmoja wale wanaume ambao wamesalia pale waweze kurithi mjane, na wengine hawataki. Sio kwamba wanataka waweze kurithiwa, lakini unapata kwamba kuna shinikizo kutoka kwa familia kwamba lazima huyu aweze kurithiwa. Sijui kama mmepatana na wajane ambao wanapitia changamoto kama hizo za kulazimishwa kurithiwa.
Ziko tena sana.
Naam.
Yes.
Na ikitokea mnawasaidia vipi?
Sasa hiyo ni tunaelimisha tu huyo mama, tunamwambia ya kwamba sio lazima ukifiwa na mume uridhiwe.
Naam.
Wewe uko na haki yako ya kuishi vile maisha yako unataka wewe mwenyewe. Na pia tunafikia hata hiyo familia tunawaambia huyu mama kama hataki mwanamume, hata afadhali anaweza tu ishi maisha yake kuliko kumwekelea mtu ambaye, kwa sababu kuishi na mtu ni lazima mpendane. Sasa watakuwekelea mtu mwenye upendi, hamtaishi kwa amani, pia italeta shida.
Shida.
Na ikienda sana pia tunawaelekeza kwa afisi za watu wenye wa sheria, wanawasaidia hapo pia.
Naam.
Yes, kwa sababu wanaume wengi si ati anakuja kurithi tu, yeye amekuja kuchukua kile ambacho ule mwenye alikufa ameacha hapo.
Aliacha, naam.
Na unapata akishamaliza anatoka na anaacha huyu mama na shida. Yes.
Naam, shukran sana. Kuna hili jambo maanake unajua kwamba kifo si kwamba kinakuja ukiwa na umri fulani, kinatokea tu, na unapata kwamba kuna wale wajane wanaachwa wakiwa wachanga, na kuna kipindi moja nikawa na mshauri mama mkongwe kabisa akasema kwamba yeye anashughulika na hawa wajane, na kwa wale ambao angali anawahimiza kwamba watafute watu wa nguvu. Kwamba kufariki kwa mmeo si kwamba wewe maisha yako nao yamefika mwisho.
Mwisho, yeah.
Unahitaji mwanaume pia katika maisha yako, lakini ushauri wake ni kwamba wasitafute mwanaume wa kukuja na kufanya yani maisha yako yarudi ya taabu zaidi, kwamba tafuta mwanaume mwenye atakuweka sawa.
Yeah.
Hapo ni kweli.
Sijui nyinyi mnasemaje?
Hapo ni kweli, hata kwa Biblia imeandikwa. Ukifiliwa kama uko na umri mdogo, tafuta mwenzako.
Naam.
Lakini usitafute klasi yenye mwenye alikuwa, tafutako mwenye anamshinda so that aboost maisha yako iweko tofauti.
Aha. Aha.
Wewe mlazimisha akae tu hivyo. Kama hii umri yako ikitokezea utafanyaje? Si utaamua. Hiyo.
Lazima tafuta nguvu.
Yes.
Naam, shukran sana. Bila shaka mtazamaji, studioni tunaye Bi Pamela na Bi Rose Wechuli ambao tunaangazia tu mambo ambayo wanafanya katika kuwasaidia wanawake kupitia vyama, na wanawake wajane ni miongoni wale ambao wanawasaidia.
Asante.
Labda nirejee kwako Bi Pamela kama chairlady, kufikia sasa hivi tangu mwanzishe CBO hii, labda ni idadi gani ya wanawake ambao ni wajane wameweza kunufaika na CBO hii?
Saizi hii tuko na wamama zaidi ya 50, 50
Naam.
wamefaidika kupitia hii CBO yetu. Kuna wale ambao hata wamestabilize. Sasa hao unajua hatuwezi endelea kuwakalisha hapa kwa sababu hata pia kuna wengine tunawakaribisha bado.
Mnaopokea, naam.
Yes. Sasa kuna wale ambao wako stable, wanaendelea na shughuli zao vizuri, hata wanatusaidia sasa kulea wengine tena. Sasa ukipata mjane akikuja mwenye analia sana, mwenye ako na shida sana, unasema sasa fulani unaweza saidia huyu, fulani saidia huyu, umwambie wewe ulipitia magani, na yeye akwambie hizi challenges zake, kama unaweza pia msaidia.
Naam.
Sasa unajua kazi imeenda ikiwa rahisi rahisi. Yes. Tumesaidia wengi, hata watoto tuliwasaidia.
Naam.
Kuna wale tulijaribu kulipia hata school fees, hata saizi bado kuna wengine tunasaidia pia, na pia wamekuwa kwa maneno hii ya teen pregnancy.
Naam.
Yes, tunaendelea sasa, kidogo tunaachilia huku upande wa sasa wajane, tunakujia hii maneno ya teen.
Naam. Bila shaka tutakuwa tunaangazia swala hilo la teen pregnancy, na najua kwamba katika kutekeleza haya yote si jukumu rahisi, kuna changamoto.
Yes.
Zipi changamoto haswa ikija kwa wajane katika kuwashika mkono na kuwasaidia ambazo mnakumbana nazo nyinyi kama viongozi? Bi Rose.
Hapo tuko na changamoto iliyo mingi.
Naam.
Kitu ya kwanza ni finance. Hatuna pesa. Kwa kweli sasa mtu akikuona anajua tu leo nitakula. Kama alilala njaa atajua tu atakula.
Atakula, naam.
Mambo na watoto kupeleka shuleni. Sasa hapo tulikuwa tukifadhiliwa na nini NGOs kidogo kidogo, na hiyo pesa yao ilikuwa kidogo sana.
Naam.
Na watu tulikuwa nao idadi kubwa. Sisi wenyewe kibinafsi tulikuwa tunapendelea kwamba tushughulike na Navakholo sub-county as a whole, lakini haikuwezekana. Sababu ya pesa ilikuwa kidogo, ndiposa tukachukua wachache. Lakini changamoto mingi ni nani kutafuta pesa. Alafu sisi wenyewe tumejitolea. Kwa kweli huwa tunajinyima tu.
Naam.
Hiyo nafasi ya kuhudumia hawa mama huwa tunajinyima. Pia hiyo ni changamoto. Alafu unaweza fika kwa nyumba upate huyo mama ama mtoto wake ni mgonjwa sana, anahitaji matibabu. Kutoka kwa hiyo area yake ufikishe pengine kwa facility tena ni mwendo.
Gharama, naam.
Tena inahitaji pesa. Sasa changamoto letu kubwa ni upande wa pesa. Tukipata pesa ama wafadhili walio wakuu, alafu watufund na pesa mingi, tunaweza panua hiyo mradi na at least tufikie kama hata ni 50% ya hawa mama.
Bi Pamela, kuna la kuongezea kwa changamoto?
Yes. Yes, changamoto ziko. Unakuta mama anakuja sasa venye vile amefiwa labda Anakuambia hapo familia wamesema sijui nitoke hapo na sina mahali pa kuenda, mashemeji wananisumbua. Anakuja anakatalia labda kwa ofisi na sina chakula ya kupea watoto, amekuja hata na watoto wake.
Yes.
Mhm.
Sasa mnajikuta mko katika njia panda.
Naam.
Nyinyi wenyewe hamjiwezi. Mmepata mwenye pia mnaona sasa na yeye sasa ako vibaya sana.
Naam.
Sasa unashindwa na uwezi kumpeleka kwa sababu ukimpeleka kwako naye mzee wako atakuuliza hii mzigo umeniletea mimi nitaweza aje?
Mhm. Naam.
Sasa tunaweka pamoja akili tukijaribu kuwaza tufanye aje hao mama.
Mhm. Naam.
Hata hatuna, pengine mtu amepigwa, hauna mahali pa kumweka, ama alale huo usiku ndiye amkie, pengine umweke umpeleke kwa watu wetu hawa assistant chief ama watu wa sheria wamsaidie.
Mhm. Naam.
Unapata inabidi umwache hapo ofisi, na ukimwacha hapa atakula nini?
Mhm. Naam.
Ushughulike labda hao mama wachanga change kidogo kidogo tupate chakula tuwawachie hapo, na ndio tutoke tena kesho yake tuamkie hapo tujue atakula nini, ndio tumpeleke mahali ambapo anahitajika.
Mhm. Mhm.
Yes, changamoto ni mingi.
Naam.
Kama tungekuwa na mahali hata mtu tu mfadhili wa kutupatia mahali pa kuweka hawa mama, kwa sababu kuna huwa tunasikia kuna nafasi huko Kakamega, but tena kutoa mtu Kakamega huku Navakholo upeleke Kakamega tena ni
Mhm.
Mbali.
fair.
Naam, naam.
Huku Navakholo hatuna rescue center here.
Center. Naam, naam.
Yes.
Shukran, shukran sana na asante sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya kwa ajili ya wajane hao. Turejelee kikundi chenu hiki. Umesema kwamba mlianza na wanawake 30, sijui bado mpo 30 ama kuna wengine wameongezeka, na sijui wanatoka sehemu zipi?
Tulianza na 30, but sasa hakuna kuongezeka kwa sababu ya challenge ya hiyo pesa.
Mhm. Naam.
Kuna wenye walikuwa wanatulipia kidogo, yani sasa ukienda ukitembelea nyumba zako vizuri, mwisho wa mwezi unapata kakitu.
Mhm. Mhm.
Sasa vile walienda, wamama wakaonelea sasa masharti yanavari kwa maboma. Mzee anasema uwe ukitoka na unarudi hapa kuniomba chakula, haiwezi.
Mhm.
Sasa wengine wakajitoa polepole polepole.
Naam.
Tumebaki watu kama 25 hapo hivyo, wenye wako, wenye naweza sema sasa mtu akikuja
Mhm.
Active.
nasema ndi hawa.
Mhm.
Na ni kwa sababu tu ya pesa. Walikuwa wamezoea kulipwa kidogo.
Aha.
Sasa wakaona kama hakuna kulipwa sasa hapa, afadhali tutafute kwingine.
Naam.
Na sisi tukasema ni sawa tu.
Aha.
Sisi tutangoja tukivumilia, tukipata kidogo wenye wako wanapata.
Naam.
Kama hatupati pia watavumilia na venye hali iko.
Mhm. Mhm.
Yes.
Kwa hivyo hamtaki mtu mwingine. Kama kuna mama mahali anahisi kwamba anaweza jiunga nanyi, mtembe naye pamoja, anaweza jiunga nanyi ama ndo mmefunga mlango?
Hatujafunga mlango
Hajafunga.
Mhm.
kwa sababu hata sisi ukiona umri wetu, si tunaenda tukielekea.
Mhm.
Hata vitu vingi hizi za digital hizi, kuna mahali tunalemewa, kuna mtu anakuja anasema nataka mtu wa kufanya hii na hii.
Mm. Naam.
Tunaona hata pengine macho peke yake kuangalia kwa screen ya nini utaki.
Mhm.
Sasa tunataka wale ambao wanakuja vijana vijana watu join ili mbeleni tukienda sisi na wao washikilie hii CBO iendelee kusaidia watu wetu kwa jamii.
Mhm. Mhm. Naam.
Kabisa.
Yes.
Naam, shukran. Na kwake Bi Rose ambaye ni organizer, labda tuweke wazi ni baadhi ya miradi gani ambayo mnatekeleza sasa hivi? Kwa umesema kwamba kwanza kuna huu mpango wa kuangazia wa teen mothers, labda mipango gani yenye CBO inayo sasa hivi, miradi mnaitekeleza?
Kwa kweli tuko na miradi mingi ambayo tunatekeleza. Tuko na huu mradi wa dairy farming, tuko na poultry keeping, tuko na table banking na merry go round.
Mhm. Mhm.
Alafu hizi activities za teen mothers ndio tumeanzisha juzi, sababu tumeona katika eneo letu kwa kweli imeathirika sana.
Mhm. Naam. Mhm.
Navakholo as a whole, hata vile unasikia tu even Bungoma, Kakamega as a whole, hiyo shida iko.
Mm. Naam.
Sasa tukaona kwamba vile tumeanzisha mambo na hawa vulnerables wamefikia mahali sasa wako stable, vile chair amesema, wacha tuingilie hii neno ya teen mothers ama teen pregnancies, tuwasomeshe, tuwapitishie, tuone changamoto zenye pengine zinafanya wanajikuta pale.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Sababu mwenyewe tu hawezi enda pengine kutafuta mpaka kuna
Naam.
Kitu kinamsukuma.
kitu.
Naam.
Mm.
Bila shaka, na unavyosema ni kweli, tatizo hili la mimba za mapema ni kero sana na lipo sehemu nyingi tu, si kwamba ni Navakholo peke yake. Kakamega nzima, Bungoma tunayo, lakini sasa ni vizuri kwamba nyinyi ni akina mama na mmelichukulia swala hili kwamba mweze kuliangazia, muhakikishe kwamba watoto hao kweli visa hivi vinapungua ama vinamalizika kabisa. Ndio mwanze mradi huu, najua kwamba lazima mmepitapita mkaona kwamba okay, kuna idadi hii ya watoto ambao wana mimba za mapema. Mmeweza kubaini kwamba ni nini chanzo cha visa hivi vya mimba za mapema? Nini kinasababisha?
Hawa watoto vile tumewakalisha, tumekalisha vikundi karibu zaidi ya 20.
Naam.
Tukiwauliza wao wenyewe.
Mhm.
Wengi wanasema wazazi wameachilia majukumu yao. Wazazi wanawaachilia tu, mzazi hataki kujua mtoto mahitaji yake ni yapi.
Mhm.
Yeye bora tu alizaa mtoto, anataka kuona tu mtoto akikua.
Naam.
Na mtoto naye, watoto wa siku hizi sijui wanatoa wapi akili. Wakati anatembea tu huku nje, anapata wenzake huko nje, zenye wale wanafanya ndio zenye yeye pia anataka afanye.
Mhm. Mhm.
Na huyu mzazi naye hana nafasi na mtoto wake.
Naam.
Akishatoka ametoka. Kama ni baba akishatoka, yeye atarudi jioni, hatataka kujua mtoto amekula nini, watoto wameshinda aje.
Mhm.
Kama ni wa shule hata wamepitia pitia vitabu, hataki kujua. Na mama naye ako busy sasa, pengine ako na ng'ombe, alete maji, aende alime, angalia hao watoto, na si mtoto mmoja, watoto ni wengi kwa mtu mmoja.
Mhm. Mhm.
Sasa pengine ako hapa na mmoja na mwingine hajui kwenye ako. Sasa hata wakikuja jioni tena hawasikizani. Wako kwa malumbano hapa, pengine mzee hajaleta chochote kwa meza, watoto wanataka kukula, mama pia hajaleta, wanaanza kugombana, hawajui watoto wako wapi.
Mhm. Mhm.
Watoto wenyewe wanajitafutia vitu zao huko nje. Kama ni msichana pengine amekosa hizo sodo za kutumia kwa shule, ameenda shughuli zake, ameenda kwa mtu wa kumpatia.
Mhm. Mhm.
Kama ni mwingine labda ameona mwingine na nguo mzuri, mzazi wake hawezi provide, anaenda kujitafutia kivyake.
Mhm. Naam.
Na wao wako tu hapa kusosana, hawajui hao watoto wako wapi, hawajaulizana hiyo bado.
Mhm.
Ama mzee, watoto wangu wamekula nini? Yeye anarudi anataka awekewe chakula yake peke yake, arudi akule peke yake, na mama anang'ang'ana na chakula kidogo hapa na watoto wote.
Mhm. Naam.
Sasa inafika mahali hata mama pengine anachoka. Kuna watoto wengine walikuwa wanatuambia, sasa mama hata anafika mahali anasema, si leo utarudi na sukari.
Mm. What?
Si leo, anaambia mtoto, leo tutakula aje?
Anamwambia mtoto.
Ujue vile tutakula, anaambia mtoto msichana. Watoto wenyewe wametuambia, tumetembea kwa mashule ya secondary, tumetembea kwa primary, na tumesanya watoto wenye wamezaa, tunawaita young mothers kwa vikundi.
Mhm. Naam.
Wanatuambia hizo shida zote zenye wanapitia zinatokana na wazazi.
Lakini ni wapi mambo yalibadilikia kwa malezi ikija kwa wazazi? Mzazi imefikia hatua gani? Maanake sidhani, situmai kwamba hata wewe kipindi, hata mimi mwenyewe, labda wewe ni wa kitambo kidogo, hata mi kipindi nakuwa sidhani kama mzazi kwa akili zake timamu angeweza kumwambia mtoto kwamba leo mtoto aje na sukari, ama kwamba anatelekeza majukumu yake kama mzazi ya kuhakikisha kwamba mtoto anapata chakula ama kama ni mavazi. Kuna mbinu, kuna namna walikuwa wanalea watoto wao na hata watoto wao wasipate kujua kwamba mama amechoka. Nini kinafanyika na wazazi wa sasa?
Sasa ni kutofanyia pamoja.
Mhm.
Wazazi hawakai pamoja. Wazazi wazuri nafaa jioni, ikishafika jioni mzee akuje nyumbani mapema, akae na mama, wajue leo kumeendaje.
Naam. Mhm. Mhm.
Waulize watoto wao, leo mmepitia yapi?
Mhm.
Leo tutakula nini? Lakini mtu ameacha, mtu ako kivyake.
Naam.
Mzee anataka arudi tu apate kama hata kama wamelala, kwa sababu hata sasa wacha niseme wazazi wa saa hizi hawana ile bidii ya wale wazazi wa kitambo ya kutafutia watoto wao.
Mhm. Naam. Mhm.
Mtu anajiweka tu, hata unampata ameenda amekaa tu kwa junction fulani amekaa, haja tafuta chochote. Jioni ikifika anataka arudi late kama hao wamelala, na anauliza mama, nataka chakula yangu.
Nyumbani ya Naam.
Mama anamuuliza nimetoa wapi?
Mhm.
Nimekuwa hii shamba nimekuachia iko mikononi mwako, uweze niulize chakula.
Mhm.
Sasa ni hivyo. Wazazi wetu wa saa hii ni hivyo. Si kama wazazi wa kitambo walikuwa na bidii, anataka kujua watoto wake watakula aje, watoto wake watasoma aje, watoto wake wameenda wapi.
Naam. Mhm. Mhm.
Mtoto amefunga shule ameenda, baba ajui mtoto hayuko kwa boma, mama amepeleka mtoto mahali.
Naam. Mhm.
Yes, Rose labda.
Bi Rose, labda wewe uongezee zipi sababu zinazopelekea mimba hizi za mapema miongoni mwa wasichana wadogo?
Yes. Sababu Ruth, najua ni kwamba ni umaskini.
Naam. Mhm.
Umaskini umefanya sasa familia zetu hazina namna.
Mhm.
Tena ya kuongezea ni kwamba hawa wababa na ama wacha niseme tu wasichana wetu na wavulana wanaoana na kuoleka kama bado wako na umri mdogo.
Mm. Naam.
Sasa inapatikana kwamba wakianza kupata familia wanafika mahali hawana uwezo.
Mhm. Mhm.
Hawana uwezo. Ndiposa wengi wao vile HA amesema, tumeenda kwa mashule.
Naam.
Watoto wakasema ukiomba mama kama sodo, anakuambia mimi nilikuwa kwa hiyo umri yako kama nishaoleka.
Mm.
Sasa wewe unangoja nini? Imagine.
Mm.
Sasa ni umaskini.
Naam.
Ndio inafanya pengine hawa watoto wetu wanapatikana kwamba wanapata mimba za mapema ama za utotoni.
Mhm.
Alafu mwingine akatuambia kwamba kwa ile tu umaskini, mama yake alikuwa akichukua maziwa kwa jirani kupitia kwa mchungaji, nini houseboy, pasipo mtu wa boma kujua.
Mm. Yes. Kujua. Mhm.
Sasa huyo alikuwa akimpelekea tu maziwa maziwa maziwa. Ikafika wakati, imagine, msichana wa 14 years huyo kwenda kuchukua maziwa, huyo kijana akamwambia sasa wewe ndio utalipia deni ya maziwa.
Mm. Eh. We.
Akamlazimisha mapenzi.
Mm.
Huyo msichana amezaa. Saizi vile nasema ako na mtoto. Mtoto wa 14 years amelea mtoto kwa ajili ya malipo ya maziwa kupitia kwa mamake mzazi.
Mtoto
Na huyo kijana, to make it worse, hajulikani kwao. Vile alipachika huyu msichana mimba, na ndio huyo akafuta kazi
akatoroka.
Katoroka.
akatoka. Huyu msichana ameachiwa na mtoto kijana. Itakuwaje kesho? Sasa huyu msichana tena akifika hiyo umri tuseme ya 20 ama 18, ataanza sasa kutuma tena huyu mtoto wake aende atafute chakula.
Naam.
Unaona sasa vile inaenda,
Sako, hiyo ni sako,
Inaendelea.
hiyo ni sako sasa.
ni sako.
Mhm.
Hiyo ndio inafanya watoto wetu wengi wanajikuta wako kwa hiyo hali.
Naam.
Yes.
Na wakati mnazungumza nao, wengi wanawaambia kwamba mimba hizi wamepachikwa na watu wa gani haswa? Maanake kumekuwepo na semi kwamba oh, wengi ni wale wahudumu wa bodaboda, lakini tumeona wakija wakijitetea kwamba hapana. Na kuna wale wenzao ambao ni wanafunzi tu ambao wanawapachika mimba. Sijui katika kule kuzungumza nao na takwimu zenu zinaonyesha kwamba labda kundi gani ambalo linawapachika sana wasichana hawa ujauzito.
Kuna mingi wa vijana wenyewe tu wenzao wakiwa kwa shule ni wenzao tu.
Mhm. Mm.
Bodaboda tulipata, lakini sio wengi.
Mhm.
Kuna wachache wenye wanapombelezwa na mambo na kangumu, alafu mwishowe analipa.
Mm. Naam.
Akilipa hivyo anajikuta ako na mimba.
Mhm.
Na for the same tena tulikuwa na msichana mwingine huyu hajajifungua.
Mm.
Alituambia kwamba huyu bodaboda alikuwa akimbeba, akimpeako 50 bob nini na nini, na kumbe hata huyo bodaboda alikuwa amekuja tu kukaa kwa andi yake.
Mm. Ah,
Vile aliona tu huyu msichana sasa ako na ujauzito na akatoroka, hata hajui kwao.
akatoroka. Naam. Mhm.
Alafu tulienda shule ingine, watoto wakatuambia kwamba hata hao wababa wakubwa tu wakiwaangalia tu wanaopombeleza, kujako ni wapee kama 50 bob ama even 20.
Mm. Mm. Yeah.
Ama uwe ukichukua kangumu kwa tuga, unaona. Sasa mwishowe basi wanawafanyia hiyo maneno.
Mhm.
Sasa hao wababa wakubwa nao wanalazimisha hao watoto wasiseme, lakini nafika mahali paka wanatoboka.
Mhm. Mhm.
Lakini circle mingi ni youth tu wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Mhm.
Wakati hata wakati wa hizi day schools, wakati wanaamka asubuhi,
Mhm.
Michezo
Naam.
wanaamka mapema sana saa 11, msichana anapitia kwa nyumba ya mvulana
ndio aende shule,
Mm.
ndio waende shule.
Mm.
ndio hiyo.
Alafu pia hizi wakatuambia wakati wa games, wakienda michezo nje, hata wengine wakatuambia tu hata kwaya za December.
Mm. Naam. Mhm. Eh, za kanisa.
Hiyo za kanisa.
Yes.
Wanaenda, wakati wanasema tunaenda youth choir, sijui tunaenda competition, sijui wapi.
Mhm.
Hiyo sasa ndio mahali pa kupata mimba zao hizo za mapema hizo.
Naam.
Wenyewe wana confess.
Na hata mambo na wasinde, tuseme hii mwaka ni ya
Naam.
Mwezi wa 8.
circumcision, disco matanga, Sasa hapo wazazi hawananga shughuli ya kulinda watoto wao.
Mhm. Mhm. Aha.
Mzazi anaweza toka nje usiku angalie ng'ombe zake ama mifuko hata mara nne tatu, lakini kuangalia mtoto hapo Piruth nakwambia ni shida. Hata mmoja akatuambia kwamba kama tuko na disco mahali, anachukua hii mtungi ya 20 liters ya maji, anaweka vizuri, anafunika na blanketi, hata ukichungulia
Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Unajua mtoto hapo.
utajua tu mtoto wangu analala. Na akienda tu kwa sekundi moja, hiyo mimba amebeba, anarudi.
Naam. Bila shaka kweli kuna kibarua kigumu hapa, sio jambo rahisi. Na kuna kundi lingine ambalo limetajwa sana kunradhi, kwamba kundi hili la wachungaji, watu ambao wanajiita pastors, pia wamemulikwa sana kwamba ndo kundi ambalo linawapachika hawa watoto ujauzito, na kina mama hapa pia wanachangia, mama kumtuma eti mtoto enda kwa pasta uombewe, sijui ehe.
Pelekea pasta chai.
Mnazungumziaje ikitokea kwamba mchungaji ambaye mnatarajia kwamba awe ndio mwenye kuwalindia mtoto, kumpa mafunzo, anageuka yeye ndio ananyemelea mtoto?
Sasa ujumbe tumepata. Tunataka sasa tunaanzia kukutana na vikundi za watoto. Tukishamaliza tunataka tukutane na wazazi.
Mhm.
Tukishamaliza tukutane na vikundi za wapastors na wale wa bodaboda.
Naam. Mhm.
Kila kundi tupashe ujumbe kwa kila kundi la kwamba watoto wamesema hili na hili.
Mhm.
Hata venye tulitembea kwa shule tulikuwa tunarudisha feedback kwa walimu kama principals wa shule, tulitembelea tulirudisha ujumbe tukasema ya kwamba siku ya wazazi wao wakituita, kuna shule moja tushaitwa, Madam Rose ndiye alishaenda, lakini kuna zingine wamesema wakipata nafasi hii second na hawatakuwa na nafasi sana, but wakifungua tu hivi watatuita turudishe, tuwapee ujumbe ya watoto yale ambayo wanapitia.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu pia tuite mapastors tuwaambie yale ambayo watoto wamesema wanapitia kupitia kwa mikono yao.
Mhm. Mhm.
Yes. Tufanye sensitization kwa hizi vikundi zote.
Naam.
Yeah.
Na kando na kuita wale mapasta, wale mabodaboda, nini kingine mnahisi kwamba yafaa kifanywe? Najua kwamba sio kwamba tutamaliza leo ama kesho, it is a process, lakini mambo yepi mengine kando na hizi hamasisho tu, kukaa na vile vikao na wale watu ambao umetaja, nini kingine labda kifanywe?
Labda kupitia tena hapa vile tumekuja hivi.
Mhm.
Yes, nyinyi pia mtusaidie huu ujumbe ufikie watu wengi sana, ya kwamba vijana wetu wanasema hiki na hiki na hiki.
Naam. Mhm. Mhm.
Hivyo tunajua TV na radio zinaweza saidia kusambaza hii kwa umbali.
Kwa upana, naam.
Yes.
Mhm.
Yeah.
Shukran. Na unajua kwamba ikitokea kwamba sasa mtoto huyu hakika ameweza kupata ujauzito wa mapema pale nyumbani, mtu ambaye huwa taabani sana ni mama. Baba anakuja kusahau kwamba pia lilikuwa ni jukumu lake kuweza kumlea mtoto huyu na kumwelekeza. Wazazi kama hawa wa kiume mnaoshauri vipi? Kwamba ikitokea kwamba mtoto wa huyu amepata ujauzito mapema, kwamba anaona kwamba lawama ni ya mama.
Sana sana wazee huwa wanaona tu lawama ni mama.
Mhm.
Kwanza hata hiyo ime break families nyingi sana.
Naam.
Mtoto akishapata mimba, mtoto msichana, baba anasema wewe na mama yako siwataki hapa.
Mhm. Mhm.
Mmeniletea mizigo yenye sielewi, mtoke hapa.
Naam.
Yeye haelewi ya kwamba huyu mtoto ni jukumu lake pia yeye kama mzazi kushirikiana na mama ili waone watalea aje huyu mtoto wao mdogo mwenye huyu mtoto amezaa, ili hata warudishe huyu mtoto shuleni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye ataona tu ya kwamba sasa huyu ni mwanamke, siwezi kaa na wanawake wawili hapa, lazima wewe uende uoleke, ama kama uendi muende na mama yako.
Mhm. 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 Mhm.
Tumepata familia nyingi zimevunjika huko kwetu kwa sababu tu ya mimba.
Mhm.
Wababa waelewi, wanaona mtoto msichana akishika mimba ni mama amehusika na mama, ila hali mama pia ako tu venye pia yeye ako ajui, amejikuta katika hiyo njia panda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam, shukrani. Najua kwamba sisi sote tuko kwenye vita hivi dhidi ya mimba za utotoni, na kuna mzazi mwingine anaona kwamba yeye aende shortcuts, kwamba mtoto wake asipate ujauzito, lakini amletee sukari kama ulivyosema, ambapo unapata kwamba mzazi huyu amechukua hatua ya kumpeleka mtoto huyu kupanga uzazi, kwamba leo hii kuna mtoto yuko kule nje 14 years, 13 years, lakini amewekwa kwa mpango wa kupanga uzazi.
Ni jambo ambalo mnalizungumziaje kwamba leo hii mzazi kumweka mtoto kwenye mpango wa kupanga uzazi kwamba asipate ujauzito?
Au akileta sukari.
Before tufikie pale, wacha niongezee mambo na majukumu ya wazazi.
Naam.
Wazazi wajukumike, awe baba awe mama, wajukumike kwa watoto wao. Huwa tunawafunza kwamba mtoto msichana sio tunaachia mama. Akibalehe ni mzazi yoyote akae na huyo mtoto. Hata tumeambia watoto wazazi wa shule moja yenye niliitwa, nikamwambia wa baba wawe free na watoto wao, hata kama ni sodo, baba aenda anunulie msichana wake.
Naam.
Hata kama ni nguo za ndani, wacha amnunulie. So that akikutana na mtu mwingine nje ama mwanamume mwingine nje, akimpombeleza amnunulie pengine nguo ama hizo sodo, atamwambia bila shaka hata baba huwa ananifanya nini, huwa ananipea.
Namnunulia.
Sasa wawe free, sio ati mtoto msichana au anaachia mama yake, sio mtoto kijana anaachia baba yake. Hawa watoto wote wako sawa, kila mmoja ashughulikie mtoto kwa usawa. Ni hiyo tu ndio tufikie mambo na hiyo mambo ulikuwa nauliza ya family planning.
Naam.
Family planning, Ruth, ni iko na ni nzuri, ndio utapea mtoto wako family planning.
Karibu madam.
But pia inafaa huyu mtoto ajue kwamba kuna magonjwa.
Yes.
Ajue ya kwamba family planning itazuia mimba vile anataka ndio. Lakini sasa na haya magonjwa nayo je, atakuwa amezuia? Sasa sisi huwa tunawaambia family planning iko na si kwa ubaya iko.
Naam.
Lakini kama kwa umri kama huo kuweka mtoto kwa family planning pia unaanza kumtuma mambo na sukari. Huyu mtoto atapata magonjwa na sasa hata afadhali hata angezaa.
Naam.
Afadhali angezaa kuliko hayo magonjwa, kwa sababu atapata magonjwa na pengine hataweza zaa tena kwa maisha yake.
Naam.
Na wewe umemwekea na mambo na family planning. Yes. Sasa kuna ule umri kama hao wenye wamezaa, washazaa, wamelea, wako na watoto, tunawaita young mothers, tumewaweka kwa groups, mother to mother support groups. Tunawaambia sasa venye uko hivyo, jikubali vile uko. Na ukiona tena bado uko na hiyo tamaa, enda uwekewe hiyo shindano. Na kama uko na mzazi anakubali kurudisha shule, rudi shule uende usome. Sababu tayari wewe ushaonja, umeona utamu ama uchungu wa hiyo kitu.
Naam.
Yes. Kawa wenye wamezaa tunawaambia ukiona ukimezidiwa sana sana sana, usiongeze tena mwingine. Enda family planning, but tena ujue kuna magonjwa.
Ni hatari.
Yes, huwa tunawaambia hivyo.
Naam. Naam, bila shaka, shukran sana. Kama ulivyosema kwamba watoto hawa mmeweza kuweka kwenye vikundi fulani fulani, labda mnapania kuwasaidiaje hao ambao tayari ni wameshakuwa mama, mkijaribu kuzuia wale ambao hawajakuwa wasiwe, wao tayari wenye wameshakuwa mama wachanga, mna mpango wote wa kuwasaidia?
Kwa sababu ya challenge ya pesa, sisi hatuna kama kikundi, lakini tunawapa tu mafunzo. Kuna wale ambao wamekubali, kuna venye tunatembea, mtoto anasema hivyo, wewe ukienda Pamela, ukienda ukiongelesha mama yangu ama baba yangu, wewe ukimwongelesha atakubali kunirudisha shuleni. Sasa na mimi niko na roho, nimeona yenye nilifanya kweli ni makosa, naenda nataka uende uniombee msamaha, nirudi shule.
Naam.
Hata wawili wakisharudi shule. Na kuna wale ambao wazazi wamekataa kabisa kabisa. Sasa tukipata pesa kidogo, labda kama tumekalisha mkutano, tunawapea ya kununulia mtoto pampers. Alafu pia kuna wale ambao wameanzisha business zao, wanatengeneza maandazi kidogo, chapati, maharagwe, kuuza maharagwe, kupanda mboga, wanajiendelesha hivyo.
Naam.
Na tukasema tukipata pengine mfadhili mzuri mwenye anaweza kutuchukulia, hata wenye wanaweza kujifunza vicherehani, hata wengine waende polytechnic, sababu wengi ni wa 8, wachache wako 6, 7, but wengine wamefanya 8, wengine walidrop form 1, form 2.
Form 2, form 2.
Wakipata tu hii ujuzi ya mkono hii wanafanya.
Naam.
Yes.
Shukran. Hebu tuzungumzie miradi mingine ambayo umesema kwamba mko na mradi ule wa dairy farming na poultry. Sijui Biros, mradi huu ama miradi hiyo iko vipi?
Yes.
Kweli ina faida ambayo mnaona ambapo labda vikundi vingine vya kina mama vinaweza vikajifunza kutoka kwenu?
Kwa kweli hiyo mradi wa dairy iko smart sana, sababu hiyo nayo tuliangazia hawa PLWAs wenye wanaishi na virusi. Ndiposa tuliwapea hizo ng'ombe wakiwa kwa vikundi.
Naam.
Hii ng'ombe imezaana, imezaana, hata kila mmoja ako na yake.
Wow.
Ukienda ili otherwise wako sawa, wanapata hapo mapato ya kila siku, wanahudumia watoto wao na familia zao kwa ujumla vizuri sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kama sisi CBO pia tuko na zetu ambazo huwa tunasambaza kwa members, at least kila mtu awe na ujuzi wa kulinda.
Mhm. Mhm.
Huku tunasoma, lakini huku nyumbani naye anafanya practical.
Mhm.
Inaendelea vizuri sana.
Wow.
Alafu hiyo mapato ndio pesa tunapata, tuko na ofisi yenye tunalipia rent na mambo na stima.
Mhm.
Sasa hiyo miradi ndio inatuwezesha tunalipia rent, ama tukipata tuko na masomo mahali tunachukua kwa pesa kidogo, tunatuma chairperson na memba mmoja waende waturia hiyo masomo.
Mhm. Mhm.
Inatusaidia sana.
Wow.
Yes.
Tuseme kufikia sasa wale ambao mliwapea ng'ombe hawa wa maziwa ni kama wangapi hivi?
Saisi wako 15, lakini tuko na ng'ombe tatu zenye zimezaa juzi, tunatarajia tena kuongezea watu wengine watatu.
15. Aha. Aha. Kwa hivyo wakizaa mnatafuta mtu mnaongeza.
Yes. Sio kutafuta, wako na vikundi tayari.
Wako na vikundi zao.
Oh.
Tumewapanga kwa support groups.
Sasa tukikupea wewe ng'ombe, ikizaa ndama unanipea mimi.
Unapea mwingine.
Aha.
Mimi ikizaa nitapea mwingine, hivyo hivyo mpaka venye tunaenda sisi wote.
Yes. Yes. Na rotate.
Aha.
Tukishaisha na tunajua sasa mradi wa ng'ombe sasa tumemalizana na kila mmoja.
Mhm.
Next ni nini?
Yes.
Hivyo.
Naam, mradi mzuri sana.
Yes.
Hebu tuzungumzie swala hili la kuweza kupata ufadhili, kwamba amesema mojawapo ya changamoto kuu ni kule kukosa pesa za kuweza kufanikisha shughuli hizi, lakini kumekuwepo na hizi grants ambazo huwa zinatolewa na serikali ya kaunti. Sijui nyinyi kama CBO kama mshai apply kwa wakati wowote mkapewa?
Sisi tumeapply na bado iko kwa process.
Mhm.
Hatuja huku kwetu Kakamega wajapeana kwa kikundi chochote, lakini tuko na matumaini.
Mhm, mhm. Mhm.
Yeah, tuko na matumaini sababu gavana wetu alisema kwa kila kikundi atakuwa anapeana 50,000.
Naam.
Yes, tuko na matumaini lazima tutapewa hiyo kwa sababu ya kazi yetu.
Mhm.
Yeah.
Aha. Okay. Na labda kiongozi yeyote kando na ile grant ashaitokea kuja kuwapea support nyinyi kama kikundi hiki?
Pengine tuko na shirika la NEPHAK hapo ndio wametokezea juzi wakatununuliako tent.
Aha. Mhm. Mhm.
Walikuwa wametuagiza tent na viti, lakini tumepata tent peke yake, viti bado tunangoja.
Naam.
Na tuko tuna roho kwamba siku moja tutapata.
Mhm.
Ndiposa tukakuja hapa tuombe kwa wote wenye wako mahali wanatazama, wakisikia hizi sauti zetu, please watu fanyeko ka kitu, ndiposa nasi tuende kwa ground tusaidie hawa mama na hawa watoto, sababu saa hizi tuko na population iliyo kubwa ambayo inahitaji tu msaada.
Mhm. Mhm. Naam. Aha. Mhm. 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 Naam. Najua kwamba lazima nyinyi mnataka, kuna jambo ambalo mnataka, labda ukitufanya hii tutakuwa tuko afadhali, labda kuna kitu specific kama vitu specific mngependa kwamba kama kuna mtu yote ambaye anatizama, muhisani yeyote, na anaona kwamba ameweza kufurahishwa na kila ambacho mnafanya kama kikundi hiki, labda aweze kuwasaidia. Kuna kitu specific kwamba muhisani huyo awasaidie na kitu fulani?
Tuko na mpango like hii mambo na teen pregnancies tunafanya tu Navakholo, tumeingiako Matungu na Mumias East peke yake, lakini tuko na ile tamaa tunataka tufanye hata kama mpaka nini Malava.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Iwe ni Kakamega kwa jumla.
Nataka tu, yes, iwe kama Kakamega, hata tukishikilia tu a half of Kakamega itakuwa sawa, sababu tumeonelea hii kitu iko mahali, iko kila mahali, lakini saa hizi hatuna uwezo kufikia kama Malava, hatuna uwezo.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini kwa hiyo ukienda mambo na mimba ya utotoni ama teen pregnancies, ukiingia kama Malava hapa tena tuko na hiyo shida.
Mhm. Mhm.
Alafu tunaomba kwamba kama wako, tuko na watu wenye wako na mradi ama kikundi yenye inafanya kazi sambamba na hii yetu, tufanye networking.
Mhm. Naam.
Tufanye networking nao angalau tupambane.
Mhm.
Tupunguze, sio kumaliza, lakini tupunguze hii mambo na mimba za utotoni.
Naam. Naam. Mhm.
Hiyo ndio tumaini letu.
Mhm.
Alafu kuongezea tu Ruth, tukipata mtu tu mzuri mwenye anaweza kutununulia kaploti tu, tukuwe na kaploti ketu.
Naam. Mhm.
Hii mambo ya rent pia inasumbua, na tupate penye tunaweza kujenga hapo kwa ofisi na pia nyumba kadhaa, vile nilikuambia mapema, au wamama wenye wanasumbuliwa GBV, mtu akikuja hata anapata mahali pa kupumzika.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Tukitafuta vile tunaweza msaidia pia tutashukuru.
Mhm. Mhm.
Yes.
Kuongezea na hapo, hata tumekuwa na hii kikundi ya Young Mothers, wakasema kwamba kuna baadhi ya wenye wanataka kurejea shule, lakini sasa shida yao mingi ni hao watoto kulea.
Naam. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Ndiposa walikuwa wakituuliza kama tunaweza buni mahali kama Baby Care Center, huwa tunawalindia hao watoto wao, wakileta asubuhi waende shule, tena wakirudi wanapika hao watoto wao.
Mhm. Mhm.
Ndio bosa sasa Madam Chair anasema tukipata kweli mtu tena hiyo mradi inaweza tufaidi sana.
Mhm.
Kwa sababu kulikuwa na msichana mmoja alitupea hiyo challenge tukafikiria sana.
Mhm.
Alisema kuna mtu anatamani kumrudisha shule kwa sababu yeye alikuwa mtoto alipata 360 marks.
Naam.
Sasa huyo mtu wake mwenye alikuwa anamlipia anatamani kumrudisha.
Mhm.
Na akiambia wazazi wake wamlelee mtoto, baba yake alikuwa anasema nikipata huyu mtoto hapa nitanyonga. Sasa mtoto akifikiria kurudi shule na nyuma mtoto wake anyongwe, tena anapata
At mhm. Naam.
Vigumu.
ile uoga. But ni mtoto mwenye ako bright, mwenye anaweza kuleta future mzuri kwa familia yao.
Kwa familia.
Naam.
Ndio tukasema kama sisi wamama, sisi tuko tu free, hatuna hata majukumu mengi, tunaweza tengeneza duty kama tuko na mahali pa kulelea hao watoto.
Mm. Mm.
Watoto kama hao wakikuja na tuko na uji na nini, tunatengeneza duty.
Mhm.
Leo ni Rose, kesho ni Pamela, kesho kutwa ni Betty ama Karo, awatengenezea hao watoto uji, au huyu msichana aendelee na masomo yake.
Mhm. Naam.
Yes, tutakuwa tumesaidia kidogo.
Mhm.
Yeah.
Naam, shukran. Bila shaka wanatizama, na iwapo wangetaka kuwafikia na kuwapeni msaada, wanaofikiaje?
Bumulu CBO inapatikana Navakholo Sub County na tuko na ofisi na Mbacha Market.
Mhm.
Yes. Na mimi kwa majina naitwa Pamela. Namba yangu ni, naweza peana namba
Sijui kama itakuwa salama, sijui kama mna mitandao ya kijamii ama email.
mitandao ya kijamii.
Gmail.
Tuko na email bumulucbo@gmail.com.
Mhm.
Bumulusi.
Bumulusi CBO in small. Yes.
bumulusicbo@gmail.com. Mtu anaweza ka email pale na mweze kujua ni vipi mnaweza saidiana, sio?
Yes.
Yeah.
Aha. Na shukran, naona muda wetu umetupa kisogo. Sijui kama mna jambo la kumalizia. Kama hamna, ningependa mweze kumpa mshauri yule mama ambaye yuko pale nyumbani anang'ang'ana katika kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake na kuweza kujiinua kiuchumi, na vile vile kwa mtoto msichana ambaye ndo bado ni mchanga pale nyumbani, maanake najua kwamba upo kwenye likizo na ni wanafunzi, unaweza ukashauri vipi?
Mimi ningehimiza tu wamama wenzangu ama wazazi wenzangu, tulee familia zetu kwa njia iliyo salama. Uone ya kwamba familia yako umeilinda, wapate chakula. Kwa ile bidii yako mtoto wako afaidike, kwa ile jasho yako mtoto wako atakukumbuka. Uone ya kwamba mtoto wako msichana, saa hizi watoto wasichana ukimlea vizuri, vile wewe uko hivi Ruth, mama yako hawezi lala njaa.
Mhm.
Yes.
M-Pesa.
Yes, ukilea mtoto wako vizuri msichana, usimtume atakutafuta sukari saa hii.
Naam.
Mtoto mlee, akifika wakati wake wa kupeana sukari, itakuja hata utakunywa mpaka hata ugawe majirani.
Mhm.
Sio kutuma mtoto kwa umri wa mapema, aende utafute sukari. Oh, huyu mtoto amekomaa, anatakana atoke kwa hii nyumba.
Mhm.
Tulee watoto wetu na upendo, ili mbeleni tukishazeeka pia wao watatulinda vizuri.
Mhm.
Yes. Wakuwe tu na moyo wa kulea watoto, wakuwe na moyo wa kuelekeza. Hata mtoto akifanya makosa mara moja sio makosa, akirudia ndio mbaya.
Mhm.
Na sisi tumejitolea kama Bumulusi kusaidiana na wao kulea hao watoto.
Mhm. Naam.
Asante.
Na kwa watoto.
Kwa watoto pia, watoto wao wasikivu kwa wazazi wao.
Mhm.
Mzazi akikwambia kitu, jua yeye anajua, kwa sababu yeye ndiye alikuzaa. Haya madhara yote anayajua yako. Akikuelekeza ya kwamba fanya hii na wakati wako wa kusoma, soma. Jua tu ni kusoma, ili mbele yako mbeleni upate kusaidia wazazi wako.
Ukianza kujikatiza maisha yako mapema kwa sababu ya tamaa ya kangumu yenye utakula saa hii na hii haitakusaidia, kesho utaangamia, hautakuwa na mahali pa kuenda. Yes.
Bi Rose.
Mimi kwa wazazi nawashauri kwamba wacha tulee watoto wetu kwa njia iliyo bora na tusipakue mtoto. Mtoto ni mtoto, awe mvulana pia wako na changamoto zenye wanapitia au vijana. Sasa kama mzazi, wacha tulee wao watoto wote kwa usawa. Halafu watoto nao nawashauri kwamba wacha wakubali hali yenye wako kwa nyumba zao, kwa maboma zao. Wasianze kuiga pengine maisha ya kwingine, hapana. Wacha waridhike tu na maisha yenye huwa wanapitia kwao. Ni hayo tu.
Asante. Kuna salamu ungependa kupitisha?
Mimi ningependa kusalimia watu wangu wa Pumulusi chama kwa jumla, wakiwemo Mary Karobeti, Klasina na wengine. Alafu nyumbani ningependa kusalimia mzee wangu, watoto wangu wote, majirani. Alafu na kuambia tu tuko hapa West FM tunajisikia raha. Asante.
Nami pia ningependa kusalimia wenzangu wa Bumulusi, Mary Karobeti, Klasina, Maureen, kama mnatusikia, Stella, tuko hapa tunajisikia na mzee wangu na watoto wangu, tuko hapa tunajiona tu, tunafurahia na Ruth.
Stella.
Asante sana, bila shaka tumejisikia haya. Shukran sana kwa kazi nzuri mnayoifanya, nazidi kuitekeleza. Hadi Jumatano ijayo mtazamaji, nimekuwa wako Ruth Songa, kwa heri.
Best revenge inakuanga silent, because silence can never be misquoted.
Acha nakuja kutoa.
Where